Simba yuko kwenye moto ambao yani wenyewe Simba moto walionao unawakalia kwamba hawajui bado mchawi ni nani. Kuna muda wanaanza kuulizana, labda anatukwamisha ni benchi la ufundi au linatukwamisha au wachezaji, yani wenyewe bado hawajajua mchawi ni nani. Kwa hiyo ogopa sana timu unayokutana nayo imecharuka kiasi hiki, na ndio maana nasema hata dabi ikichezwa bado naipa nafasi kubwa sasa Simba ya kwenda kumfunga Yanga, tofauti na maneno yote au kauli ambayo nilikuwa naitoa huko nyuma kwamba Yanga alikuwa na nafasi kubwa kumfunga Simba endapo dabi itachezwa.
Mashabiki wa Simba bwana wamekuwa kama wana hofu na kiwango cha Elie Mpanzu. Kama leo aliamua kupotea hivi, naweza tukasema ni uchovu au tayari ameshazoea jiji.
Mwili unataka, akili inakataa, ndicho ambacho tumekiona kwenye dakika 90 za huu mchezo, kwa zile dakika ambazo Elie Mpanzu kacheza. Na tukianza kumhukumu Elie Mpanzu kwenye mechi kuanzia labda za fainali ya kombe la shirikisho, tunaweza tukambomoa tukagundua pia sio mchezaji mzuri kwenye level ambayo tumekuwa tunamuimba. Aliletwa Simba kwa maana ya kwamba ndiye mchezaji atakayeikomboa Simba pindi ambako imekamatwa kwenye msitu mzito na mnyama anatakiwa anyanyuke mabegani aondoke. Cha ajabu Elie Mpanzu hajafanikisha kuibeba Simba kwenye hatua ya fainali. Anakuja kwa kutokea mchezaji kama Joshua Mutale, ghafla tu anakuja kuibeba Simba. Anatokea mchezaji kama Jean Charles Ahoua, kuna muda tunamuona kama mbona ana kitu cha kufanya kwenye hizi mechi na si Elie Mpanzu. So na mechi ya leo kwa kile ambacho amekionesha, naanza kuwa na mashaka na kiwango chake kama kitakuwa na mwendeleo mzuri sana kwa msimu ujao na misimu mingine, kwamba afikie ufalme hata wa Emmanuel Okwi, ndiko ambako napata mashaka. Lakini of course ni mchezaji mzuri, lakini kuna muda Simba anahitaji mchezaji bora zaidi ya Elie Mpanzu kwa kile ambacho amekionyesha kwenye michezo mitatu.
Kwa kumalizia kabisa, kadi nyekundu kwenye fainali, unaamini ilikuwa ndo silaha ambayo Simba ilimnyonga?
Of course Simba alitolewa na mwamuzi kwenye fainali ama alinyimwa kombe na mwamuzi wa mchezo yule. Hakuna binadamu au Mtanzania ambaye aliutazama ule mpira atakataa hiyo kauli, labda ushabiki na utani wa jadi. Unajua kuna wakati mashabiki hawa wa timu hizi mbili wakiwa wanataniana, wewe ukiwasikiliza unahisi kama wanabishana. Kwa kuna muda tuwaelewe wakati wa utani na wakati wa kubishana. Hawa kwa mfano unaweza kumkuta kiongozi mkubwa wa hiyo timu mojawapo, ukimuuliza kuhusiana na ile fainali ya Simba ukamwambia ile red card kuna namna ambavyo busara ingetumika kwa mwamuzi, anakwambia kabisa labda Simba ameonewa, naye anaungana kule kule, lakini akitoka mbele za watu ndo anaonesha sasa ule utani wake na kuona kama kitu hakikuwa kama ambavyo ilitakiwa kuwa. Ndicho ambacho kimetokea leo. Mimi nasema ukiangalia mechi ya Singida dhidi ya Simba leo, kishabiki utaona Elsasi labda ana makosa kaibeba Simba kawanyima penati Singida, lakini ukiangalia kimpira hakukuwa na penati hata moja kwenye mchezo wa leo.
Kwa hiyo tunakubaliana kwamba kadi nyekundu aliyopata mnyama ndani ya Amaan Stadium ndio ilikuwa kitanzi chake.
Ya, alitolewa baada ya kadi nyekundu. Kwa hiyo mwamuzi hakutaka Simba.